Waziri wa Ulinzi nchini Sudani Awad bin Auf ametangaza kujiuzulu kwenye nafasi yake ya uongozi wa serikali ya mpito ikiwa ni siku chache baada ya jeshi nchini humo kutangaza kumwondoa Rais Omar al-Bashir ambaye aliongoza nchi hiyo kwa miaka 30. Bwana Awad Ibn Auf, taarifa zake zimeanza kusambaa mapema leo asubuhi, ambapo zimezua taharuki maeneo mbalimbali nchini humo kutokana na kiongozi huyo hivi karibuni kuonekana kwenye vyombo vya habari akitangaza kuondoa utawala wa Rais al-Bashir. Jenerali Awad Ibn Auf alitangaza kuunda serikali ya mpito baada ya kuongezeka kwa maandamano ya raia Sudani ambao walionekana kukataa utawala wa Rais Bashir kwa kufanya maandamano. Uamuzi wa serikali wa Awad Ibn Auf umezua sintofahamu miongoni mwa wachambuzi wa siasa Afrika, wakihoji huenda uamuzi huo ukawa shinikizo la baadhi ya wanajeshi wenzake kufuatia kiongozi huyo kuwa mshiriki wa al-Bashir kwa muda mrefu. Alhamis wiki hii, Jen Ibn Auf akiungana na wanajeshi wenzake kufikia maamuzi ya kumwondoa Rais al-Bashir kufuatia maandamano yasiyokuwa na kikomo yaliyokuwa yakifanywa na wananchi.